Mimi kwa jina naitwa Alcides Angelo. Mimi changamoto yangu ya kwanza nilikuja hapa nikiwa mgonjwa, nikiwa nimepooza upande mmoja.
Ndio.
Nilikuwa sikai kwenye kiti, nilikuwa sitembei. Yaani kuja kupooza nilikutana na changamoto nyingi tangia siku za nyuma. Kwanza nilikuwa naumwa tumbo kwa kipindi cha miaka 9. Yaani tumbo linavimba, inakuwa na gesi. Kazunguka mahospitalini mengi, uvimbe ulikuwa haupatikani, lakini mimi najishika nasikia uvimbe. Kapimwa vipimo vyote, uvimbe ukakosekana. Mpaka mwisho wa daktari wakaniambia kwamba dawa zako hazipo hapa hospitalini, labda utafute njia nyingine. Hapo ndipo hatua ya mwisho nimpigia mtoto wangu simu, nikamwelezea hali halisi jinsi nilivyokuwa, na mtoto hakusita, akawa amenitumia hela ili nije huko. Jambo la kwanza ambazo limenishangaza, nilikuwa sitembei, nilikuwa sikai, lakini baada ya kufika hapa nilikaa kwenye kiti tangia ibada ya kwanza mpaka ibada ya mwisho. Kia maumivu yoyote mwilini wala mwili kuchoka. Nilianza kutembea bila wasiwasi.
Naitwa Anet Aristides, natokea Kurasini. Nadhani ambaye amezaliwa anajua mzazi yani akiwa anaumwa changamoto gani anapitia. Kwanza kwenye familia yetu tulikuwa tunasumbuliwa na roho ya mauti. Alifariki babangu mkubwa kwa kujinyonga, tukakaa kidogo, akaja bibi yangu naye yani aliumwa, akuumwa kivile lakini akafariki. Akaja bibi yangu tena mwingine, yani hapo hatumalizi mwezi. Nimekaa kidogo baada ya msiba wa babangu mdogo, tumekaa kama wiki, nikapigiwa simu kwamba baba yako anaumwa na yeye yupo hoi. Nikasema tena na huyo tena. Alivyokuja yeye, kiukweli hali yake ilikuwa mbaya sana, alikuwa hawezi kukaa. Yani yeye ni kulala, na akilala mnaona tumbo linavimba, alafu kwenye mguu ambao upande alikuwa amepoza, alikuwa yani mishipa, ukianza kumuuma mishipa na yenyewe inavimba, yeye inaanza kutoka, mishipa inatoka. Mnajua hapa sasa kuna kucha mpaka asubuhi. Yani ikianza, hata kama imeanza asubuhi mpaka asubuhi nyingine, yeye ni kuumwa. Lakini namshukuru Mungu, siku ya kwanza nilivyomleta hapa alikaa kwenye kiti yeye mwenyewe mpaka ibada ya kwanza inaanza mpaka ya pili. Kesho yake akasema mnipe viatu vya kufunika nijaribu. Tulimpa viatu vya kufunika akavaa, akatembea umbali mrefu na wala kwenye upoza, yani sasa hivi yuko vizuri kabisa, anafanya kazi yoyote ile.
Amina. Amina.